Koko na kansela yetu mbaya. Timbwani haribika, hao wanaangalia macho mpaka watu toka Nairobi. Ruto ametuma kikosi chake kuja kutusaidia sisi. Mama yetu Mishi Mboko, mama yetu Mishi Mboko, yeye kazi nkusema tu, mimi nikizaa mtoto namuita Ruto. Hawa watoto tulioko hapa atatufanya nini sisi? Yeye papilia kwake na matumbo yake. Pia sisi Mishi Mboko faa tukumbuke, kansela mbaya, kansela wetu Timbwani ni yako. Timbwani ikiharibika wewe ndo unaharibikiwa. Afaa Timbwani inyooke, kansela mbaya. Tenda kama inavyotakikana. Sisi marifoma, chochote kitakachotokea kibaya, wa kwanza kulengwa ni sisi, wahalifu hawaonekani. Sisi tuumia sana, tunatumika sana. Ndio maana tukija sehemu kama hizi wenzetu wengine hawafiki, wanaogopa. Wanajua wakija majina yatachukuliwa, chochote kitachofanyika twafatwa sisi. Mwambia nyinyi ndio mjitambulisha, nyinyi ndio mwajua waizi, nyinyi ndio mwajua kila kitu, mtatuambia Timbwani kuharibika vipi. Mpaka sasa tumechoka sana, maana tumetumia serikali sana.
Mwasema vijana wanaharibika, kwa nini wasiharibike? Wewe siku za mkutano zimfika, hati unaona wale watu wenye macho mabaya, oh, ashavuta bangi nini, watu wa elfu za vyako vitatu wawapa hizo hizo pesa 3,000 unazowapa wale wengi. Kesho wasikia watu wampigana mapanga kwa sababu ya hizo elfu. Umechangia uhalifu ama umeondoa? Sasa bana, serikali kuu imetuma watu wake na ndio hii serikali, au sio? Sisi twaomba serikali muzingatie sana maneno haya.
And a thief has 40 days. Vijana wangu, the implication is, the social implication of being in conflict with the law is that at early stage wewe utakuwa umejichafua, utakuwa umejiharibu. Ukianza kuchukulia vidole saa hii, kesi moja baada ya kesi ingine. Now you want to grow up as a responsible member of the society, to be a parent in future, to be a husband in future, na uwe na subsistence and livelihood. Sasa ukianza mambo ya criminality at this early stage, you will be spoiling yourself. Therefore, crime does not pay. I'm ready to partner with you. I'm ready to work for you. I will work with you.
Most of the juvenile gangs are politically instigated groups. Na leo hapa mbele yenu nasema tena, hawa vijana wetu wanatumika vibaya na sisi wanasiasa. Sisi ndio tunawapa immunity. Wakati kijana amekwenda kupiga panga, anasema kwani utanifanya nini? Kwani utanipeleka wapi? Ha? Mwanasiasa anatumana police station, mtusamee. Mtusamee OCSs, mtusamee OCPDs, kwa sababu ni sisi tunakuja kuambia mtutolee vijana. Wameshikwa vijana, wanasema mimi nimekaa katika baraza yetu nje. I want to be on record kuambia ya kwamba hawa maofisa wa polisi kuna mahali wamechora, wameandika ni black spot. Inawezekana kweli uko nje ya baraza yenu, lakini kuna vijana wanauza bangi.